Okay, mtu wangu, tunaendelea katika video yetu namba 2 ambayo tulikuwa katika kutafuta jina zuri kwa ajili ya biashara yetu, ambayo tulikuwa tumeanza kwenda kwenye I think godaddy.com. So tutafungua godaddy.com, alafu hapa ndio unapotafuta jina la biashara yako. Mfano Mitumba Classic, kama ni unafanya biashara ya kuuza mitumba, utapata kwamba itakwambia your domain is available na unaweza kununua, lakini hapa inakuonyesha ni senti 99. Si kweli ni senti 99, labda ukiamua kununua kwa contract ya miaka miwili utalipa dola 15 au 14.99, kwamba mwaka wa kwanza watakuchaji dola senti 99, then watakuchaji mwaka wa pili. Hizi domain kama nilivyokuambia hapo mwanzo zinatofautiana bei, lakini nyingi sana inaanzia kwenye dola 4, 5 mpaka dola 9 kwa mwezi, kuanzia dola 7 kwa mwezi kwenda mbele, ambazo hizi domain ambazo ni .com. Napenda sana kujulisha kwamba tafuta .com, usiende kwenye like .net dot whatever, si nzuri. Lakini kama upo Tanzania na umeamua kufanya biashara yako, unajua ni Tanzania tu, unaweza ukaenda .co.tz pia, gharama yake itakuwa ni hivyo hivyo, haziendeleani tofauti sana. Kwa hiyo mfano umetafuta Mitumba Classic, kama ni mtu wa viatu, labda viatu whatever. I see like Feti, she has a Fetilicious, I think. Fetilicious. Oh, anaandikaje hiyo Fetilicious? Mimi hata sijui bwana. Sije nika. Yep, Fetilicious, this one. I remember niliangalia mapema. She can register kwa kuingia hapa aka search hii kitu, na nimeona kwamba domain yake iko available. I can buy this one na nikiamua nikamuuzia vile vile, lakini mimi siko kwa ajili ya mambo hayo kwa sasa hivi. I know people they may jump and do that, lakini fetilicious.com kwamba anauza nguo kwenye whatever, kwenye Instagram yake. I think kienda Instagram, okay, what I'm looking for, Gram, no, not there, not there. I'm not looking for that. Instagram.com, that's what I'm looking for. Looking for in a business right now. So, okay. Ukimtafuta Feti, ukiangalia akaunti yake ukakuta huyo hapa. Biashara, ana biashara hii hapa, anauza hivi vitu. Nimeona hapa hata ameweka DJ Feti TZ, haifanyi kazi. I don't know, maybe it's my internet, lakini I tried, haifanyi kazi. You see, website iko occupied. I can buy this. Kwa hiyo Feti unaweza hapa Feti, kama unaona hii video unaweza ukanitafuta nikakusaidia kwenye biashara hii, ukaanzisha biashara yako ya online store kwa kuuza hizi products kwenye website yako mwenyewe binafsi, sio kwa kutegemea only Instagram. I know you have store, but hivi vitu vyote vinawezekana. Kuna huyu jamaa yangu hapa nimemwona, simfahamu, hanifahamu. Nimeona ana biashara kama ya furniture hapa, anajiita Line Design. Huyu vile vile unaweza ukamtengenezea site. Nimependezwa na biashara yake na ninaweza nikaamua nikamuonyesha mfano hapa, nikachukua nikaitengenezea website alafu nikamuonyesha jinsi inavyofanya kazi. I'll go for this one. Mfano yeye anajiita Line Design. Unaweza ukaenda hapa kwenye GoDaddy ukatafuta Line Design, si kama inapatikana. Yeah, linedesign.com ipo. Kwa hiyo anaweza akanunua domain na ukaendelea. Katika masuala ya biashara, it depend what you want to do. Unauza nguo, unaweza ukatafuta ukaweka jina la biashara yako hapa, whatever you want to do. Vitenge Classic is available, you can buy it. So guys, sijaanza kuzungumzia masuala ya ujasiriamali, lakini Idea ziko nyingi sana na hizi domain nyingi kwa ajili ya soko la nyumbani lipo, vinapatikana. Nitakapoanza kuzungumzia masuala ya ujasiriamali na jinsi ya kwenda mbele, jinsi ya kusajili hivi vitu na kuanza biashara yetu kupitia mtandao wa internet, nataka kwanza uwe mmepata hizi basic kwamba jinsi ya kusajili domain, jinsi ya kuhosti, muwe mnajua kabisa. Kwa hiyo this is the way you'll do. You can continue. It will be next. Next you have to put your what the payment details, everything, which will be like either you have credit card or you'll pay by PayPal. Kama hauna hivyo vitu itakuwa ni jinsi ngumu sana kujisajili na hivyo vitu. You can contact me, I'll help you. Nitaweka details zangu mwishoni, contact kwamba unaweza ukanipata kwa njia gani. Kwa hiyo hizo contact zote utazipata baadaye. Kwanza sasa hivi tu let's deal with this, then tutaendelea baadaye. So kwa sasa ukisha register huku kwenye GoDaddy utakuwa na domain name yako iko tayari. Kinachofuata baada ya hapo unatakiwa ufanye hosting. Hosting ni kwamba ndio utakuwa unaweka lile jina ambao umelisajili labda ya vitengeclassic.com. Sasa unataka kuhifadhi kwenye server. I have my own server, kwa hiyo sitatumia, kama ukiangalia hapa wanafanya hosting, sitatumia hosting za GoDaddy kufanya hivyo, na nitaonyesha mfano kwa akaunti moja jinsi control panel yake inavyokuwa. Mfano hii hosting inakuonyesha hapa, unaweza ukalipia kwa mwezi. Niliwaambia kwa mwezi, mfano hii ni $4, 3.99, I'll tell you ni $4 kwa mwezi. Baada ya mwaka utapanda kwenye 799 ukisha renew, na hii inayofuata hapa ni $5 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka kama tano ni $60. Hii hapa 40 mara 12, how much? $36. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo unatakiwa ujue unalipa kwa mwaka na wanakupa bandwidth kiasi fulani, vitu kama hivyo uweze kujua. Na unlimited zipo mpaka za $70 na I think let me see if they have here, hawajaonyesha. Ukishaendelea huko, lakini sasa hatutaangalia hapo. Okay, baada ya hapo, okay, they have window plan. Let me see. Oh, is the same price for window plans. Okay. Ukishajua jinsi ya kufanya hii, kinachofuata sasa ni kuhost. I'll host kwenye server yangu. So let me put the details. Host kwenye server yangu inaitwa kwenye one of my website manunuzi.com, nitaiweka as a subdomain ili tuweze kutengeneza website kupitia huko. Kwa hiyo hapa nita kwanza control ukishaisave kwenye server utapewa control panel. Control panel ni kama hii hapa, unaona inasema C panel. Hii ni control panel. Hapa utakuwa na phase ya files ambayo utakuwa na file manager, unaweza ukawa una save files zako huko. Vile vile utakuwa na FTP account, nitakueleza baadaye FTP account ni nini. Alafu vile vile utakuwa na masuala ya databases. Sitaki kuingia technical sana, kwa hiyo sitaki nikuchanganye. Unaweza ukawa na masuala ya domain, email. Kama unataka kutengeneza email zako, unakuja hapa unasema email account, then unaweza ukaanza kutengeneza email account yako hapo, unaweka email name, password na kuendelea. Vile vile katika email unaweza ukishatengeneza email ukasema iwe ina forward kwenye either your Yahoo, Gmail, whatever you use, sababu hutaki kuwa unafungua account tano nne tofauti. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Alafu katika WordPress hii ndio tutatumia kutengeneza website yetu. Sitaki kuingia details sana kwamba tupoteze muda, sitaki kwenda zaidi ya dakika 15 katika hii video ya pili. Nitakuonyesha tu jinsi ya kucreate subdomain ili tuweze kutengeneza website moja ambayo who I can use is Sulin Muhammad or Fetilicious.
We'll see. We'll see. Okay, I may go for Fertilicious. Eh? Mnasema women first or whatever. Okay, so I'll create a, that it will be very long. Okay, let me do it. Okay, fertilicious.manunuzi.com. Kwa hiyo I'll create a subdomain for her. Nikishamaliza create hii subdomain, I'll register that, I'll start, I can say, website kwa kutumia hii subdomain. Alafu katika video zinazofuata nitawaonyesha jinsi ya kutengeneza website na jinsi ya kuianzisha hiyo website iwe kama ecommerce store. Nimependa kwa hii Fertilicious sababu ina product nyingi, I can put like product kama 15 hivi za kuanzia, so people they will see how business unaweza kuanzisha biashara yako kwa vitu kama hivyo. Okay, so let's go back to our cPanel. Bado ina create kitu, kwa hiyo I'll wait when it'll be done. I'll be back to you and I can show you how to register, to create a WordPress site. Okay, by the way, the fertilicious.manunuzi.com is ready. So it's subdomain. By the way, let me tell you, I may start a service kuwapa watu part of my domain, watakuwa na subdomain.manunuzi.com na itakuwa na chaji bei rahisi sana. I may start that one, but mpaka sasa sija decide kwamba niweze kufanya hivyo kwa sababu kuna mambo mengine niangalie uwezo wa server yangu nini, lakini I may start that service. Kwa hiyo kwa watu watakao kuwa hawana uwezo wa kununua website, hawana uwezo wa kufanya domain hosting, lakini wanataka kuanzisha biashara zao fast, I may start that service na nitawachaji kiasi kidogo sana cha hela ili uweze kuanzisha website yako kupitia manunuzi.com, alafu baadaye you can transfer without a problem. I can give you option how you transfer your website is easy, but naweza nikaanzisha hii service, lakini kwa sasa sijaamua, nitawajulisha nikiamua, au kwa watu ambao watakuwa wana nia, nitaweka website email address ya kucontact kwa ajili ya swala hilo tu, alafu tutaangalia jinsi ya kuendelea. So this is done. Kinachofuata hapa, let's register website now kwenye WordPress. Kwa hiyo tutakuja kwenye hizi software, nita click WordPress. Una click hapa install now, then close this one, close this one. Hapa nita select fertilicious.manunuzi, nitaondoa hii hapa. Angalia stage ni very easy, is less than 5 minutes baada ya kuwa umeshaweka hii. Let me see, it's Fertilicious. What she call herself, Fertilicious Street Look. Control C, Control V. Okay, so I'm gonna put here. I know people, they're gonna see the password, they'll go back, but let me put this way, then nobody gonna see.
What I'm gonna write it. Okay, I already put those details. If I'll click install, let's count how many seconds. Unaona hapa wanakuambia it may take 3 to 4 minutes. It never happened to me. It's less than a minute or 1 minute, it will be like a maximum. Okay, so baada hapa website yetu itakuwa tayari. Kinachofuata ni sisi kufanya some changes, tweak, ambayo hiyo itakuwa ni video nyingine kabisa inajitegemea. Nitakuletea baada ya siku 2 au 3 kuanzia sasa, kutegemea na muda wangu. Hii website iko tayari. Nikifungua hapa, hii ni control panel, ni admin site, ili niweze kucontrol vitu vyote ambavyo vinatakiwa, na website hapa iko tayari, lakini haina kitu chochote, haina details. You can see website tayari hii hapa inasema Fetilicious Street Look. Website yetu iko tayari tukiangalia na let me show one thing. Hold on. Okay, hold on. Okay, iko tayari na hii ni dashboard, ambao dashboard ni post ambayo utakuwa unataka kuweka. Sasa hili ni swala jingine kabisa. Hii ni dashboard ambayo ni backend ya website, ambayo itakuwa ni somo jingine ambalo litakuwa ni masuala ya WordPress. Nitakuja kuwaonyesha baadaye, lakini kiufupi tu ni kwamba hapa ni posti zote ambazo utakuwa ukiziweka, ndo zile articles mnazosoma, masuala ya picha zinazoonekana, pages, everything here, the theme ambayo unataka kuiona, plugins. Hii ni somo jingine ambayo tutaliangalia baadaye, lakini kiufupi ni kwamba website iko tayari na hivi ndio jinsi ambavyo una register domain, una host domain. Kwa sasa nimeishia hapa na tukutane kwa wakati mwingine. Asante sana kwa kuchukua muda wako kuangalia video hii. Tutaangalia video ya tatu ambayo itakuwa ni WordPress training. By the way, I may give you link kuangalia WordPress training yote ambayo itakuwa sio kwangu. Kwa hiyo ukipata muda uiangalie, ukishaiangalia baadaye kama utakuwa na maswali utaniuliza, nitakujibu. Mimi nikija kwenye video inayofuata itakuwa ni direct kwa ajili ya masuala ya biashara, jinsi ya kuanzisha online business ecommerce store, ambayo nitaendelea na hii Fetilicious Street Look. Nitaweka details, nitaweka hizi nguo zote hapa angalau 15 hivi labda tuseme, nitaziweka kwenye hii website, then we'll continue from there. Thank you very much na nakutakia siku njema. Nimerudi tena, nilisahau kuwajulisha kwa kuna kitu niliwaahidi kwamba wapatia mwishoni kwamba anwani za kuweza kuwasiliana nami kwamba mtakuwa na kitu. Nitaweka post kwa ajili ya web development hii WordPress kwenye Instagram account yangu ambayo ni @officialnassoro. Unaweza ukanifollow mimi kwenye hiyo account ili kupata latest update. I'm not forcing anybody to follow me, so it's up to you if ukiwa unahitaji kupata latest update na motivations, na nitakapokuwa tayari na kozi yangu kwa ajili ya how to start your ecommerce store, all updates zitakuwa through this Instagram account. Vile vile nitakuwa na ili deal of the day. Nimezungumzia kuhusu kuregister na kuhost domain name kwa wale ambao sasa hawana uwezo na wana nia ya kuanzisha biashara. Nitatoa service ya kukupa subdomain kama nilivyofanya hii ya Fetilicious. So itakwenda mfano wa www.yourname.manunuzi.com. So hii hapa your name ndo itakuwa name yako, labda vitengeclassic.manunuzi.com, ambao utaweza kutengeneza website kama website nyingine yoyote. Na utakuwa na control nayo kwa 100%. I will not control like a blog host the way wanavyofanya. Utakuwa na control nayo, utaweka plugins, utaweka matangazo ya biashara, wherever you want you can control it. Lakini itakuwa na idadi ya email ambazo utazipata na vile vile itakuwa na idadi ya bandwidth. Ukitaka zaidi itakusuggest kwamba nafikiri ukishaanza kuwa unapata faida zaidi, nitasuggest ununue domain yako binafsi na nitakusaidia jinsi ya kutransfer everything to your new domain. Na kupata hii subdomain nitachaji kiasi cha $15 kwa mwaka. Sitakuwa na gharama zaidi hapo, lakini itabidi unilipe $15. Then I'll register this domain, subdomain. I'll give you all your details, username, password and everything. You can control with your own. Kwa wale ambao watataka msaada wa kufanya registration ya domain na kuhost his domain vile vile, kama huna uwezo, huna access kwa credit card or PayPal account, nayo hii huduma na chaji kwa $35 kwa mwaka. Ukipiga mahesabu ni bei rahisi sana, sababu hizi site nyingine zote na hii $35 ni hosting and registration. Hizi site nyingine utalipa $10 kwa mwaka kuanzia hiyo ni kama ukienda GoDaddy, whatever, Namecheap utalipa $10 kwa mwaka, hiyo ni kwa ajili ya name only. Then hosting utaanzia angalau $4 kwa mwezi, ambayo ukienda kwa mwaka ni 36 na ile 10 ni 46. Kwa hiyo mimi nitachaji $35, itakuwa ni hosting and registration. Na ukitaka nikishafanya hosting and registration, I can give you even with your name WordPress site kwamba iko tayari, wewe utaenda kufanya changes zako unazotakiwa, nita install kabisa. Kwa hiyo wewe utakachokuwa unafanya sasa baada ya kufanya kwa hiyo hiyo 35 ni kuendelea kuanza kuweka posti zako, kuanza ku set up unavyotaka, ambao ili hii class ya kufanyia hii setup, hii course ya setup nitaitoa kwenye class inayofuata. Nimeweka hizo contact zangu hapo kwa watu wa hosting wanaweza kunipata mimi kwenye hosting-tz@elimumtaani.com au WhatsApp namba kama hiyo niloiweka hapo +17736738930. Na kwa wale ambao watataka subdomain itakuwa sdhosting-tz@elimumtaani.com, the same WhatsApp number. Nitapatikana kwa hapo, nitakujibu maswali yote. Please, this WhatsApp number itumie vizuri, sio kwa ajili ya mambo mengine, ni kwa ajili ya business only. Nikiona unaenda tofauti, I'll block your account. Asante sana na nakuaga tena, tukutane baadaye. Asanteni.